Mponje, ukweli humweka mtu huru. Sophie.
Mage.
Umeamua kunisubiri hapa nyumbani?
Hapana, ni kuna mtu nilikuwa namsubiria mara moja hapa.
Oh.
Vipi? Utokako? Kwema?
Kwema tu. Sophie. Kuna vijana wastaarabu wewe.
We.
Ha. Nakwambia nimefika pale. Ni kijana mstaarabu, hana mambo mengi kwanza. Alafu nilichoshangaa hajanigusa ujue.
Kwa hiyo Mage rafika tu unanidanganya mimi.
Ah.
Shafokolewa huko tena sana mimi hajanigusa mimi. Kweli?
Hata ule mkono wangu tu kuushika hajaushika.
Mage, Mage wewe.
Sophie, kuna wanaume wastaarabu sana. Yaani wastaarabu mpaka mimi mwenyewe nimefikiria. Nikamfikiria yule kaka nikasema Mungu wangu. Mama nimefika ndani kwake. Nimekaa kwenye kitanda chake. Na hajanifanya chochote, hajanigusa yule mwanaume.
Mage, unaona mimi kunidanganya? Yaani utoke hapa, uende kwa mwanaume kwake, uingie chumbani kwake, ukae kwenye kitanda chake. Yaani uongee naye tu story na uondoke, akuache salama hivi hivi. Hapana, unanidanganya rafiki yangu.
Imewezekana.
Hebu acha kunidanganya basi rafiki yangu.
Sophie, sikudanganyi. Wewe ni rafiki yangu, hakuna ninachokuficha. Ila sasa kilichonichekesha.
Ehe.
Nimefika pale, kaenda zake kanunua juisi na biskuti. Nikamuuliza mbona hivi vitu vya mtu mmoja? Wewe, mimi nishakula kwa mama ntilie. Afu nikimwangalia mdomo umekauka. Nikajua kabisa huyu hajala. Action ya pili ikaja, nikamwambia kanunulie vocha. Ya shilingi ngapi ya buku? Natoa hela kwenye pochi, acha tu, nitaenda kununua. Katoka zake. Si nikaanza kumchungulia dirishani shoga yangu. Ndugu yangu anajishika kichwa. Mwanaume yaani ana mawazo. Nikajua tu huyu hana hela.
Kwa hiyo kujitutumua kote kule. Njoo kwangu. Sijui hivi na hivi, mambo kibao kibao anakwambia. Kumbe hana chochote. Ndio nilikuwa nakwambia shogangu. Oh, huyo mwanaume achana naye.
Sophie.
Sana hela, kwa nini?
Kwani mwanaume kuwa naye ni lazima awe na pesa?
Ah.
Mi sioni kama sababu ya kuwa na mwanaume mpaka awe na pesa. Mapenzi sio pesa. Yeye akinipenda mimi tu inatosha. Alafu isitoshe mimi nampenda. Pesa kwangu sio tatizo, mwenyewe unajua.
Hata kama wewe ni mrembo Mage ujue. Nataka kupata mwanaume mwenye hela. Sasa huyo mwanaume hana hela. Facebook kuchati muda wote, kuchati muda wote, tukajua pengine ana hela, kumbe hana hela. Achana naye.
Ushauri wako sijaupokea.
Basi ujue mwenyewe.
Twende ndani. Tutabaki hapa mpaka saa ngapi? Huyo mtu wako mwambie upo ndani, afike kwenye hilo gate agonge, utatoka. Twende zetu.
Ah, bana rafiki yangu wewe nenda tu. Mimi namsubiri dakika 2 tu hapa nitakuwa nishatoka.
Ah, poa, shauri yako.
Halo Mage. Umefika salama?
Nashukuru Mungu nimefika salama.
Ah, nafurahi kusikia hivyo. Ah, samani.
Bila samani.
Wewe ndo umeacha hela hapa kwenye mto wangu?
Ndio, nimeiweka mimi. Nimeona kama hauko poa. Ndio maana nikaamua kukuwekea pesa chini ya mto.
Asante sana. Nashukuru.
Sawa, na Nashukuru pia kwa kushukuru.
Nitakucheki basi baadaye, ngoja niweke mambo sawa.
Sawa, haina shida.
Haya, bye.
Bye.
Shoga yangu tena leo zuri.
Uliona?
Ndio shilingi ngapi?
Acha kujishaua wewe, hujui bei mchicha. Sasa Aila. Na ubuyu shoga yangu wa moto.
Kwanza nikae vizuri.
Si unamjua jirani yetu Mponji?
Ehe. Hebu nipe vizuri kwanza.
Kaleta demu shoga yangu. Si kamchukua wapi yule mwanamke? Si kamtoa wapi? Mtoto mkali. Mtoto kasimamia kucha dada. Nikaa zangu hapa na pikipiki tititi, mtoto kashuka. Anatembea kama ananyata. Dakika 5 nyingi. Ndugu yako Mponji. Da Sandra, Da Sandra. Karibu. Oh, Da Sandra, nimekuja mwenzako leo, yani hali yangu mbaya. Kwa hiyo naomba nikopeshe kopeshe vitu. Usicheke. Naomba nikopeshe kopeshe vitu, mimi nitakuletea hela yako. Nikamwambia sawa, hamna shida. Vitu mimi nakupa visizidi buku. Hey, Da Sandra buku, nikamwambia buku. Asa mimi buku nitanunua nini? Nikamwambia utanunua nini? Hiyo buku hiyo nitakupa ndizi za 500, nitakupa nyanya za 300, nitakupa karoti, nitakupa kitunguu. Nikamhesabia vitu vya buku. Asa Da Sandra jamani, hivyo vitu mimi. Da, yani kajishikashika hapa. Sawa Da Sandra, basi mimi naondoka. Nikamwambia haya, karibu tena. Huyo kaondoka zake. He? Dakika 2 nyingi. Huyo kaja kupata nini tena? Karudi tena. Sasa Da Sandra, sikiza nikwambie. Usi ulikuwa na nini kunikopesha vitu? Nikamwambia ndio. Sawa. Kwa hiyo naomba unipe 1000. Yaani baada ya vitu nipe 1000. Yaani eti nitoe hela gengeni kwangu niliouza nimpe yeye 1000.
Toba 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 toba.
Nikamwambia unasemaje? Unipe hela Da Sandra. Maana hiyo 1000 hata kama ningekopa vitu ningekuja kulipa 1000. Hata kama ukinipa 1000 pia hata muda wa kuja kulipa ningeleta hiyo 1000. Kwa hiyo mimi nachotaka unipe 1000. Nikamwambia wewe umeona wapi mfanyabiashara akatoa hela ndani akampa mtu? Kweli uko serious wewe Mponji wewe? Eh? Mimi bwana vitu niko tayari kukukopesha, lakini kutoa 1000 kukupa haiwezekani baba. Yaani leo si siku gani leo?
Hebu endelea kunipa ubuyu bwana wewe.
Leo si Jumaa ngapi? Si Jumatatu, si Alhamisi. Mimi namwangalia tu. Si Jumanne, si Jumatatu, si Alhamisi. Yaani siku yangu mbaya kabisa nakwambia. Kajishikashika kichwa. Huyo Da Sandra mimi naondoka, nikamwambia haya karibu. Shoga yangu ndo wewe. Nikasema wewe sio kweli, nikilala nalo kesho nitasahau maneno. Ulivyokuja tu ndugu yangu ndo hayo. Sasa Mponji anahitaji mwanamke wakati ili ingali ndani hana hata 100.
Si aibu hiyo dadangu.
Sasa sijui atafanyaje humo ndani, sio maana sijamwona kupita, atakuwa bado yuko naye ndani. Sasa sio atamlisha nini leo?
Atamlisha vumbi. Hivi
mtoto watu namwonea huruma, najua hili. Amuache tu, asimfanye chochote. Maana akimuomba tena afu ajala chips huku wenyewe akandi.
Karibu.
Asante Bwana Mponji. Nadhani ujio wangu unaufahamu.
Ndio.
Umekuwa msumbufu sana kwenye ulipaji wa kodi yako.
Ya. Mimi mzee nakumbuka kwamba unanidai na sasa hivi ishapita miezi miwili. Ila nilikuwa nakuomba uniongezee kama wiki mbili tu. Mimi nitakupatia pesa yako ya kodi. Mzee, unajua mimi naye tumetoka mbali, nimeshakaa hapa kwenye nyumba yako zaidi ya miaka 7. Na sijawahi kukusumbua issue ya kodi. Ndio imetokea tu kipindi hiki kwa mara ya kwanza. Kwa mimi nilikuwa naomba unielewe, baada ya wiki mbili mimi nitakupatia hiyo pesa kwa namna yoyote vile nitapambana.
Bwana Mponji, suala la kuongezewa muda kwa sasa alipo. Labda cha kukusaidia kimoja tu, nitakusamee miezi unayodaiwa ya nyuma, ila ninakupa siku mbili tu, ninaomba uhame kwenye nyumba yangu. Sisi tunajenga nyumba hizi kwa sababu zitusaidie. Sasa miezi miwili mpaka leo hujalipa kodi. Sasa ninakuomba siku mbili, leo na kesho, ninaomba chumba changu kiwe wazi, uhame kwenye nyumba yangu.
Sasa mzee, hapo ukisema unanipa tu siku mbili unakuwa hujanisaidia kiukweli. Yaani ukisema unanipa siku mbili ili niweze kuhama hapa, yaani itakuwa ni ngumu zaidi au mbaya zaidi kwangu, kwa sababu ili niweze kuhama hapa inabidi nitafute sehemu nyingine ambayo dalali itabidi nimlipe, kusafirisha vitu. Afu nikifika kule si lazima nitalipa tu kodi kama nilivyokuwa nalipa hapa. Naomba ukumbuke kwamba mimi ndo mpangaji wako wa mwanzoni kabisa. Nilihamia nyumbani kwako hapa, hata hakuna ma gypsum, haijapakwa rangi. Zaidi ya miaka 7 hapa rangi imepakwa mimi nikiwepo, nahamisha tu vyombo inapakwa huku muda wote. Mimi nadhani ungenielewa tu kama una nia kunisaidia, ungenipa hata wiki mbili tu hizi hapa, uhakika mimi nitafanya kwa namna yoyote ile. Hata kama kuuza vitu, kama njia nyingine itashindikana, mimi nitauza vitu ili niweze kupatia kodi yako. Kwa hiyo mimi nakuomba tu kwa hilo. Nakuomba sana.
Kwenye maombi yako mimi siko tayari. Nilichokupa ni siku mbili. Kodi ya nyuma nimekusamehe. Nilichokupa ni siku mbili. Na mimi nina shida zangu. Kwa hiyo ninakuomba siku mbili, leo na kesho, uhamishe vitu vyako, nikute chumba changu kikiwa wazi. Umenielewa? Marahaba, ujambo?
Sasa mzee. Umesikia mzee? Mzee.
Mambo?
Poa, vipi Mage?
Safi, mzima.
Mzima, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante, nilikuwa tu napita zangu hapa nikasema sio vizuri nipite bila kukusalimia wakati napita njia hii.
Ulikuwa kwani muda mrefu maeneo?
Hapana, mimi ndo nafika sasa hivi.
Okay. Basi karibu ndani.
Usijali. Niko tu na mishemishe zangu hapa yenyewe sikae naondoka.
Okay, sawa, hamna shida, karibu sana.
Asante. Vipi lakini uko sawa?
Mimi niko sawa kabisa, hamna shida. Niko sawa kabisa.
Mbona kama uko sawa? Hauna tatizo lolote?
Hamna, siumi wala nini, hamna. Mungu ni mwema kabisa.
Sawa, lakini ukiwa na shida au na changamoto yoyote unapitia, wewe nishirikishe, niambie, tutasaidiana kimawazo, hata kiushauri, tutajua tutatue vipi tatizo, mambo mengine yakae sawa.
Ya, hamna shida. Yaani kama kungekuwa na shida mimi ningekwambia hamna shida.
Sawa, basi mimi acha niende.
Sawa, karibu.
Okay.
Haya.
Usikose kunipigia simu.
Nitakupigia vocha nayo.
Ah, sawa.
Walinipa zile tuzo pointi.
Safi.
Maje. Karibu.
Asante.
Naona upo wangu. Karibu rafiki yangu.
Asante. Naona natoka.
Nilikuwa najiandaa kutoka. Kaita kwa hapo ndani kuna joto.
Haina shida.
Karibu rafiki yangu. Vipi?
Nimetoka kwa Mponji sasa hivi.
Ehe, kuna nini huko?
Mponji anadaiwa kodi na mwenye nyumba anataka kumfukuza.
Kwa hiyo
mimi nataka nimlipie kodi.
We. Tena subutu. Tena usisubutu Mage. Ukamlipia kodi mwanaume? Ha, hapana.
Sophie. Mimi nataka nimlipie kodi. Tena ili asipate usumbufu. Nimlipie kodi ya miezi 6. Ili asisumbuliwe kabisa, akae kwa amani.
We, ushindwe na ulegee Mage. Tena ulegee pale nikuone kabisa. Kodi mwanaume miezi 6. Wanaume wa sasa hivi ukamlipia kodi miezi 6. Unajielewa wewe? Mimi naomba unitoe kwenye mawazo yako. Sipo kabisa kwenye kumlipia kodi wa mwanaume. Hivi wanaume unajua vizuri wewe? Unachokitafuta Mage, unachokitafuta wewe utakipata. Niko pale nakusubiria. Yaani kabisa ukatoe hela ukamlipia kodi mwanaume. Wanaosema wanaume wote mbwa hawajakosea. Nakwambia tena usijaribu kabisa kulipia, yani kulipa kodi kwa mwanaume. Kamlipie akakaa tanue kabisa hivi. Mwanaume umlipie kodi Mage. Na kama unavyojua wanaume wa siku hizi hawana mapenzi yoyote. Yaani wanataka tu akulagai atumie hizo hela zako, baada ya hapo akubwage pale. Utakapobwagika chini usinitafute. Ndugu yangu, mimi nitue kabisa. Hey.
Sophie, mimi nafanya tu kwa mapenzi na nampenda. Kama atakuja kuniumiza, atakuja baadaye kunifanyia vitu vibaya, mimi hicho sijali. Nafanya tu kwa upendo kama binadamu mwingine. Kwa hiyo mimi nimekuja tu kukushirikisha, sijaja kukuomba pesa. Pesa nitatoa mwenyewe na maamuzi nishafanya, nitamlipia kodi Mponji ya miezi 6. Sitaki mambo mengine. Nadhani umenielewa my dear.
Mage, Mage. Ngoja nikwambie rafiki yangu. Hivyo hizo hela huna kupeleka eh? Hizo hela zinazokusumbua kichwani mwako huna kuzipeleka wewe? Yaani hizo hela kama kwa kupeleka hakupo Mage. Yatima hapo wengi, kwa nini usiende kutoa msaada ukawasaidia? Ndugu zako wengine wana njaa mpaka sasa hivi. Kwa nini usitoe hela ukawasaidia wakapata chakula wakala wakashiba? Eh? Mage, ushauri wangu kwako ni huu. Marufuku kwenda kulipa hiyo kodi kwa wewe mwanaume. Usije ukajaribu. Litakuja kukukuta jambo wewe. Mimi usinihusishe. Sitaji kabisa hizo habari zako. Litakalo kukuta wewe. Niko pale na kungoja. Litakalokuta bomu lako lile likulipukie, nitakachokifanya na kubeba naenda kukutoa Muhimbili na kuacha hapo Kibati. Nakwambia tena.
Sophie, nimekuelewa. Ila maamuzi kusema mimi siende kumlipia kodi Mponji, hilo sahau. Hayo ni maamuzi yangu na natumia pesa yangu ipasavyo.
Mage wewe, Mage. Usije ukajaribu kufanya hicho kitu rafiki yangu. Ushauri wangu, utakuja kupatwa na jambo wewe Mage. Shauri yako. Yaani nikajua una kitu cha maana cha kuniambia kuja kuniambia ujinga wewe unataka kutoka bwana. Ah.
Mponji. Vipi ndugu yangu, mbona tena umeshikilia tama?
Anakwambia ukimwona Kobe kainama ujue anatunga sheria.
Nyie ndo mmekariri misemo ya wahenga. Usikute muda mwingine uzito wa gamba umemzidi.
Mimi nakwambia kuwa uyaone sio magorofa mwanangu. Da!
Vipi ndugu yangu?
Sasa mwenye nyumba ananizingua issue ya kodi mzee. Kanikalia kooni.
Mwenye nyumba yetu huyu. Sasa ndugu yangu, miaka yote ambayo umeishi pale, wewe ndo umetupokea sisi pale. Na kwamba hilo swala la kukuvumilia tu kwa muda kashindwa, na kwamba utu ushamtoka yani.
Sijui nisemaje, hata mimi nimeshangaa kwa sababu unajua pale mimi, si unajua kitambo kipindi kile jumba bovu bovu, kodi napanda, mimi niko pale pale, anajenga nyumba nyingine zaidi ya miaka 7 niko pale. Sijawahi kumyayusha issue ya kodi. Lakini nashangaa safari hii labda kwa sababu Januari anataka apeleke watoto shule, si unajua yule naye ana watoto wengi.
Ya kweli.
Da bwana ameniambia kama nitashindwa nihame.
Lakini vipi kuhusu Magi? Umemshirikisha hili jambo?
Ima bwana. Sasa Magi unamshirikisha mambo yangu ya kodi yanamhusu nini?
Yule ni rafiki yako tayari, inaonekana anakujali yani ukiangalia ni kiaina fulani. Sasa ukimshirikisha kwenye hili jambo anaweza akakusevu kidogo. Ukiangalia yule kwa kidogo ana mafuta mafuta. Sasa wewe utakaa kinyonge hivyo hivyo, mtu tayari yule pale kashaweka ukaribu na wewe, anakuja hujamwagiza kaja kukutembelea. Haya, leo ukimwambia hilo jambo atashindwa kukusevu kweli?
Sio maisha yangu Ima. Yaani sio maisha yangu, sio kabisa. Yaani mimi nianze sijui kuanza kumwambia mwanamke sijui shida zangu, hata kama ana pesa kwao zake za kwake. Sasa nafanya kazi lakini sio maisha yangu. Tumejuana juzi kati, tumeanza kuwa karibu, unaanza kumwambia matatizo yako, mtu atakuona uko after money ujue. Chana naye. Wewe ngoja tu, mimi wanakwambia jaribu alimpati mtu ila ni Mungu ameruhusu. Na Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo wewe uliwezi. Na akikupa jaribu anakupa na mlango wa kutokea. Naamini ipo njia ya kutokea, nitatokea nayo tu.
Basi poa ndugu yangu, itakapokuwa tutaangalia itakuwaje, yani atafanya uamuzi gani, kwa sababu si yeye uliposema madai yake katoa siku 2. Kwa tuangalie.
Poa Ima, ngoja, hamna shida, wewe ngoja tuangalie. Ngoja nisisize hapa kidogo, muda uende nikatulie.
Basi poa, mimi nipo ghetto mwanangu.
Poa poa.
Haina noma.
Vipi?
Poa Magi, kwema?
Kwema. Mbona naona vyombo viko nje, unatoa godoro, kuna tatizo?
Hapana, hamna tatizo. Karibu.
Mponje, kwani elekeze tu kuna tatizo gani?
Magi, si unajua kwamba hapa mimi sio kwangu wala sio kwetu eh? Mimi ni mpangaji tu hapa. Kwa hiyo nafuata tu utaratibu wa kawaida kwamba ukipanga nyumba ni lazima uhame au tokaa milele. Hivyo.
Ni kweli unachokiongea. Ila Mponje, wewe unaonekana ni mwanaume mwenye siri sana. Mambo yako hutaki kunishirikisha na wakati unanijua vizuri. Unanijua pia kwa sasa, sio kwa muda mrefu, lakini unazijua tabia zangu. Mimi sio mtu wa kunificha mambo yako. Unajua siku ambayo nimekuja, baba mwenye nyumba yako alivyokuja, Mimi nilisikia kila kitu. Ndio maana nilikuuliza hapa ulivyokataa nikaamua kuondoka zangu. Unaondoka hapa kwa sababu ya kodi. Mponje, mimi ni mtu wako wa karibu. Mimi napenda uwe unanishirikisha kila kitu. Nikiwa nacho nitatoa na nikiwa sina nitakushauri mawazo na mambo mengine. Ila nilichofurahi kutoka kwako ni mwanaume ambaye hupendi mteremko, hupendi kitonga yani. Yaani ni mwanaume mpambanaji. Angekuwa ni mwingine hapo angeniambia Mage, mimi sina kodi hivi na hivi, yaani angeanza kulialia. Lakini wewe umeweka siri, unapambana mwenyewe. Kiukweli mimi nimeingiwa na roho ya huruma sana. Mimi sipendi kukuona unateseka. Ikiwa ni mtu wangu wa karibu, rafiki wa karibu, tunashauriana mambo mengi, unanishauri na kushauri. Kwa hiyo mimi nahitaji nikupe hela ulipe kodi.
Mage, hiyo pesa ni ya kwako. Nashukuru. Mimi na uwezo wa kujipambania mwenyewe, usijali kuhusu mimi.
Mponje, Mungu nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa nimepapenda mazingira yake. Ni kweli ni pazuri sana. Wacha tu nikupe hiyo pesa. Sawa? Naomba uichukue. Chukua, usiwaze chochote. Hii ni 500,000. Naomba ulipe kodi ya miezi 6. Sitaki nikuone tena unakuwa na mawazo na yaani sihitaji hicho kitu.
Siwezi kuwa nimekuharibia labda mipango yako.
Hapana, hujaniharibia chochote. Hii pesa nimetenga kwa ajili yako.
Sasa kodi yangu hapa ni 360,000, kwa hiyo nyingine hizo ungezichukua tu. Mimi
Hapana. Hapana. Naomba usiongee chochote kuhusu hela. Hiyo pesa nyingine itakusaidia kwa mambo mengine. Najua mambo yako saizi hayajakaa sawa. Kazi umesimamishwa. Hilo nalijua vizuri sana. Naomba hiyo hela iliyobaki itakusaidia kwa matumizi yako mengine mpaka mambo yako yakishakaa sawa, kila kitu kitaendelea.
Nakosa la kusema Mage, yani nakosa kabisa, ila kiukweli mimi nakushukuru sana. Najua kutoa ni moyo, si kwamba una king sana, lakini tu una moyo. Asante na Mungu akuongezee pale ulipopunguza.
Sijali.
Sasa ngoja basi nirudishe vitu ndani nipange afu ukaribie.
Mimi sio mkaaji bwana. Jua naenda zangu kazini sasa hivi. Acha niwahi kazini, tutawasiliana. Hivyo kama kuna kitu kingine kitakuwa kinaendelea utanishirikisha pia.
Sawa Mage, karibu sana, nashukuru sana.
Asante, naomba hiyo hela ukaitoe sasa hivi yani.
Yes, faster tu, hamna shida.
Okay, poa, basi tutawasiliana.
Sawa, karibu sana.
Sawa, ukiona simu yangu haipatikani ujue nipo kazini, nimetengwa na kazi, usiwaze chochote.
Sawa sawa.
Okay. Aya, bye.
Oyo! Kiliwazenza kilimayaye hatutaki shaling kiliwazenza. Mama wewe. Oyo pam pam pira pira pam pam pira pira pam pam pira pira. Baba mwenye nyumba njoo. Pwi pwi pwi. Baba mwenye nyumba njoo. Pwi pwi pwi. Baba mwenye nyumba njoo. Wewe baba mwenye nyumba uko wapi wewe? Sasampa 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 sasampa.
Kijana. Kijana.